Kale pambano limemalizika, umepoteza pambano, sababu shida alikuzidi wapi?
Sijapoteza pambano kwa sababu ni accident tu imetokea, kwa sababu kwanza nilikuwa na mmudu, umeelewa? Nilikuwa na mmudu jinsi alivyokuja yeye, mimi nishamjua, umeelewa? Ndio maana kwa niumize kichwa, nilikuwa na escape vizuri, umeelewa? Nilikuwa namtafuta mwacha endelee kuja. Sasa wakati na escape na bahati mbaya tu mguu, kwa sababu ni accident, sijapigwa na hajanipiga.
Lakini si ilikuwa ngumi ambayo imekukuta ikasababisha uende chini?
Hapa sio ngumi.
Kumbe ilikuwa nini imefanya chini upepo?
Haja ngumi ile sio upepo chief. Ila alivyokuja wakati narudi na scope rudi nyuma. Sawa? Katika scope rudi nyuma miguu nikakanyaga vibaya. Umeelewa? Kama kuta pale nilipotoa chini, hana ngumi ya kunidondosha. Yaani ngumi ya kunipiga jitu nikadondoka hana.
Yeye amesema alikupiga ngumi ya kidevu shehe ukaenda chini.
Wazee, kwani clip si zipo? Yeah? Kwani clip si zipo? Kila mtu sasa akaangalia clip akaangalia kwamba kuna ngumi alinipiga akanigusa. Yeah? Hivi hicho kidevu ambacho kunipiga mpaka kikaenda chini. Kwa mdomo wangu nilikuwa nao naweza kuzungumza hivi kitu.
Kasim Hamad on right corner na Hamadi Kawaisho on blue corner.
Kama nataka kunipiga kidevu. Nataka nipige nende chini bro. Sio kweli.
Amesema yupo vizuri,
Atakayeendesha pambano hili si Pembe Daga, professional
inatoa kidevu na
Hiyo ni propaganda za maneno.
kabisa.
Hana uwezo. Yaani kwanza hata jitu mwenyewe haniwezi. Yaani kivyo vyote niko tayari hata kwa kurudiana.
Nataka ni mechi.
Yes, niko vizuri.
Yeye amekataa, amesema
Hajanipiga. Aliwapiga wale wengine, mimi hajanipiga. Hayo si maongezi, yule si mtu yule si mchekeshaji.
Amesema yupo rasmi katika boxing.
Yule ni mchekeshaji. Umeelewa? Mimi hata kihitaji. Sawa? Tukae mezani mimi narudi na namtwanga vizuri. Umeelewa?
Umesema kwamba hajakupiga, mbona katangaza ushindi pale mbele?
Kutangaza ushindi hadi watu wameongea ushindi, lakini mimi hajanipiga. Magemu mangapi mnaona ambaye anakuwa anaharibika? Kwani ile game ambalo lilitokea extend la Katompa na Mwakina nani Kidunda, alipigwa Kidunda?
Hakupiga. Sasa Jitu.
Alipigwa. Silitokea hitilafu, mtu aliumia.
Sasa Jitu kwenye ngumi sio upigwa mpaka ulie ng'aa.
Sasa mimi nimepigwaje?
Mchezo wa ngumi ni mahesabu. Kwa sababu umefika chini, umeshindwa kuendelea. Haukuanguka mwenyewe, maana ulikuwa kwenye mchezo.
Nilikuwa naweza kuendelea, niliangalia kwanza afya ya mguu wangu ipoje.
Kanuni inambeba. Yaani sasa matokeo unayakataa kama umepigwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ningerudi ningekosa gadi, sawa, angenipiga ngumi, ningedondoka chini, ndio watu wangethibitisha kwamba ndio nimepigwa, kwa sababu tayari imetokea hitilafu. Umeelewa? Nikaona siwezi, nikaendelea wakati tayari na nini, nimepata injury ya mguu wangu.
Anasema amepiga mabonsa wote Tanzania na Afrika Mashariki.
Ana jeuri hiyo. Ndio maana nimesema kama anahitaji hata ana akihitaji, sawa. Game liandaliwe, games bado zipo. Kwani ndio fight ndio mwisho hii? Games haziji kuandaa, sio lazima failures. Popote ambapo kuna sehemu ambayo anaandaa game, anihitaji mimi naenda. Sasa safari hii sio kwamba sio nini, hata mimi naweza kumuhitaji.